Na Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa akasema, Mheshimiwa RC, ile busara uliokuwa unaitumia tumia sasa mwisho. Hakuna cha 7 days, hakuna cha 14 days. Kila mtu apewe bili tangu alipoanza kutoa mzigo, halmashauri ipeleke bili, walipe. Agizo la pili, TANESCO walikuwepo, Wizara ya Nishati walikuwepo, viwanda walikuwepo, wakapewa maelekezo ya kusimamia maeneo yanayowahusu wakati wa utekelezaji wa jambo hili, ili kuwahimiza hawa wenye viwanda na hawa ambao wamepewa mikataba walipe. Wakurugenzi tukawaelekeza ndani ya kikao ambacho niliwaita watu wote hapa, andike bili, kila mtu apewe bili yake alipe. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali. Na jana nimekwenda kutembelea kuona kazi hiyo ilifanyika, nimejionea New Forest, nimejionea pale kwenye kampuni ya Poles na maeneo mengine, kwamba wakurugenzi na ma-DC wamefanya juhudi, bili zimekwenda, watu wamepewa bili zao. Na kikao kile cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kimefanyika tarehe 7 mwezi wa kwanza. Leo ni tarehe ngapi? Wiki mbili baadaye. Kampuni ambazo zimeanza kucomply, Sao Hill wako wapi? Sao Hill Industries wamecomply, wamelipa kwa taarifa nilizo nazo. Part sehemu, lakini mmeonyesha compliance. Kampuni nimeitembelea jana ya Poles, wamenihakikishia hawana tatizo la malipo. Halmashauri ya manispaa wanamalizia nao kuwakokotolea na kuwapa bili walipe. Lakini yako makampuni hayajaonyesha utayari wa kulipa. Wako waliokuwa wanasubiri kamati ya bunge, wakiulizwa lipeni, wanasema tunasubiri kamati ya bunge na kuja. Wako wanaohangaika Dodoma usiku na mchana, wanatafuta ofisi za serikali kufanya lobbying, kujenga ushawishi kwamba wao wasilipe. Sasa mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais niliapa, nilikula kiapo kwa mujibu wa katiba kulinda na kutetea sheria za nchi. Na nataka niwahakikishie kwenye jambo hili siwezi kuyumba. Hayupo atakayenibadilisha kwa sababu nasimamia. Kinachonishangaza ni kwa nini watu wanapoteza muda mwingi kujidanganya kwamba wanaweza wakabadilisha maamuzi ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maamuzi ya serikali. Lakini mimi nataka kuwaambia, sitokubali serikali yetu idharauliwe, na mimi mkuu wa mkoa nipo. Sasa leo nimemwambia Mzee Bwire hapa, tuna mambo makubwa mawili tu. Kila kampuni nitamsimamisha aniambie amelipa au hataki kulipa, tujue jambo moja.
Pesa ya serikali sinayo tatizo, lakini nijue amount inadaiwa kiasi gani nilipe.
Give away bili itakuja leo. Ili ulipe.
Kwa hiyo siwezi, maana hapo kuna swala la pili utakuja kuniambia lini. Sasa siwezi nikasema mimi niko tayari kulipa, lakini nijue nadaiwa kiasi gani. Labda utusaidie kuniambia kwa tunadaiwa kiasi gani.
Mna data nyinyi wa watu wa
Na hiyo nani nyingine atuonyeshe amefikisha lini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu ambazo tulizikokotoa hizi nimezitoa kwenye diary yangu, kampuni ya Qwihaya inadaiwa shilingi milioni 83,700,000 kuanzia Julai mpaka Disemba 2018.
Ngoja aandike, sija akasema sikumpa muda wa kuandika. Tunataka kauli yako, hela hiyo italipwa hailipwi lini? Yule bwana akasema anaanza kulipa kesho. Lini unalipa hela?
Nitalipa, ndio nilikuwa na ngoja nikujibu, naomba.
Sisi tulikuwa tayari, yeye alikwenda ku cross check na data zake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walichoomba kwenye karatasi, waliomba financial statements zote. Kwa hiyo sisi financial statements zote zilizopitiwa na TRA tulichukua na tukawasilisha halmashauri.
Kuna vitu kwenye financial statements wameshindwa kuviona kama nguzo treated ngapi na untreated ngapi. Kwa hiyo tumechukua wateja wetu wote, ndio mhasibu anatengeneza data zote mpaka
Lini hiyo data itakuwa tayari? Ninataka muanze na hizi data ambazo ni recent ili mruhusu nguzo zifanyeje? Alipe nguzo ziondoke, alafu mnakwenda mnarudi nyuma, mnarudi nyuma taratibu kuhakiki haya madeni mengine.
sawa.
Hizo data za kuanzia 2018 Julai mpaka sasa lini zitakuwa tayari?
Kesho mchana tutazifikisha pale, maana hao tuambie tuanzie 2013.
Kwa financial hii ya mwaka kwa mwaka inayokuwa tayari ilipwe nguzo kesho jambo hili mlimalize.
Kwanza niombe radhi kwa yaliyotokea jana, kwa sababu kwa siku ya jana ukweli ni kwamba uongozi wa kampuni ulikuwa haupo pale, na ndio maana baada ya kupokea wito wako, hata sisi wakurugenzi ambao sio kawaida, kwa sababu mimi sio executive director, tumeamua kuja sisi wenyewe kuja kusikiliza kile ambacho umekuja kutueleza. La kwanza nianze kwa kusema kwamba sisi bili ambayo tulikuwa tumeipokea ni takriban kama milioni 100. Tulipofanya internal mahesabu yetu tuliona kwamba bili yetu ni roughly kwenye milioni 60 na kitu. So bado kuna reconciliation ambayo tunatakiwa kufanya na ofisi ya mkurugenzi. Lakini leo asubuhi tumelipa 61 milioni. Hizo pesa zimelipwa leo asubuhi. So nia ya kulipa ipo, na ile dhana ya kwamba kampuni inadharau ofisi yako au inadharau serikali, nimekuja mimi mwenyewe binafsi kukuambia kwamba tunaiheshimu sana serikali yetu na sheria za nchi yetu tutahakikisha kwamba tunazitii. Katika hizi siku mbili tatu tutafanya additional reconciliation na ofisi ya mkurugenzi ili kuangalia ile milioni 40 hiyo nyingine, sawa, kama sisi tumekosea hesabu au kama bado kuna issues ambazo zinatakiwa kufanyika, ili kama kuna chochote tutalipa, lakini hiyo 61 tumelipa leo asubuhi. Kama watahitaji copy ya Swift tunaweza tuka arrange ikapatikana leo leo hii, muone kwamba hiyo pesa mmeletewa.
Mkurugenzi, 61 milioni imeingia leo asubuhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwamba sijapokea hiyo milioni 61 mpaka sasa.
Tutakuletea Swift.
Inawezekana kwa sababu huwa wanatoa benki ya Barclays, mpaka ikafika NMB, hata leo inaweza isisome, inaweza ikasoma kesho, kwa uzoefu wa malipo ya nyuma.
Is there any way tunaweza tuka prove kwamba milioni 61 imeingizwa kwenye akaunti yetu?
Ni hiyo Swift ambayo.
Yeah, tunaweza kuwapatia copy ya Swift.
Mnayo hapa?
Can we get a copy of the Swift?
Copy ya Swift.
His accountant raised the control.